T Sports Promotion wanakuletea.
Wa pambano letu la kwanza ni Pendo Njau, atakuwa akisaidiwa na Judge Hussein Kazi, lakini vile vile Judge Omari Yazidu pamoja na Judge Monica Mwakasanga. Muda wa kuwaleta mabondia katika ring na kutokea red corner na mleta kwenu Dorcas Daudi. Njoo kwenye ring Dorcas Daudi. Red. Bwana huyu ambaye atakuwa anakaa red corner ni Dorcas Daudi ambaye usiku wa leo anaenda kupambana na kutokea blue corner namleta kwenu Eva Samueli. Njoo kwenye ring Eva. Bwana, pambano la kina dada linaloenda kutufungulia mapambano yetu usiku wa leo, Dorcas Daudi akiwa red corner na blue corner akiwa Eva Samueli. Nikumbushe tu PMBet wanafanikisha mpango mzima. Hawa ni mabingwa wa kubashiri Tanzania, hawa ndio watafanya usiku wa leo kuwa bora, mawe yakiwa yanaruka katika ring hii na kaa kwa kutulia, burudani mwanzo mwisho unaenda kuipata kwa udhamini mkubwa kabisa wa PMBet, mabingwa wa kubashiri Tanzania. Hivi ndivyo ambavyo wanafanya. Endelea kula burudani.
Tieni amri zangu. Catch gloves.
Round 1, seconds out of the ring.
Alright. Ni mwezi Juni, mwezi ambao una historia nyingi sana kwenye mchezo wa masumbwi, mwezi ambao una historia za kufurahisha, historia za kuhuzunisha, lakini pia kuna historia za kustaajabisha, na moja kati ya historia ambazo ni za kustaajabisha kwenye mwezi huu, mwezi Juni, kwenye masumbwi, unaweza kaziita ndondi ama unaweza kaita boxing.
Tabaki hapo hapo pale pale. Tabaki hapo hapo pale pale. Timekeeper.
Ni siku tarehe 28 ya mwezi Juni mwaka 1997, ambapo mwezi huo na siku hiyo kulikuwa na pambano la Mike Tyson akikabiliana na Evander Holyfield katika mechi ya marudiano yenye utata iliyojulikana kwa jina The Sound and the Fury. Lakini pambano hilo lilikuwa ni la marudiano ili kuweza kuwania ubingwa wa WBA uzito wa juu. Pambano hilo lilifanyika MGM Grand Garden pale Paradise, Nevada, USA. Lakini pambano hilo lilipata sifa mbaya pale baada ya Mike Tyson alipoamua kumng'ata sikio Mpinzani wake Evan Holyfield mara mbili katika raundi ya tatu, na hivyo kuweza kufanya Mike Tyson kuwa disqualified na hata kuweza kupoteza leseni ya ubondia, lakini alikuja kuipata tena leseni hiyo mwaka 1994. Lakini tarehe 13 Juni ni hii hapa ambayo PMBet Ngumi Kitaa tupo maeneo ya Sinza Dar Social Hall. Yote ni kuhakikisha tunaendelea kukupa kile ambacho tulikuahidi. Sauti unayosikia si nyingine ni Raymond yule wa Elias, ama unaweza ukaniita Malafyale, lakini mkono wangu wa kushoto nipo na Betha yule wa Mswaga, ama unaweza kumuita Binti Kigoli. Lakini kwenye upande wa mbinu na ufundi nipo na Munir Nadir ambaye atakuja kutupitisha katika kile ambacho tunakiona kwenye ring. Munir Nadir, fight yetu ya kwanza kwema.
Naam. Wema ndugu yangu.
Fight yetu ya kwanza, na leo tunaanza na wanawake kama ambavyo kwenye kiti kile kikubwa kabisa kwenye nchi yupo mwanamama. Leo hii tunaanza na fight ya wakina mama.
Ya, kwa upande wa wanawake katika upande wa mchezo masumbwi siku ya leo, pambano hili limepata kuheshimishwa na mabondia wawili kati ya Evan Samuel na Douglas Daudi. Fight imeanza na intensity kubwa kwa mabondia wote wawili kupigana, lakini katika upande wa stance, yani katika kutanguliza miguu, kwa upande wa Douglas ni bondia ambaye anacheza mguu wa kulia, yani southpaw. Kwa upande wa Evans ni bondia ambaye anacheza mguu wa kushoto katika kutanguliza mguu wa mbele. Lakini mpaka sasa ufundi bado umekuwa hujaonekana, mabondia wote wawili wamekuwa wakipigana na hichi kitu kinaleta tofauti katika upande mzima wa style. Lakini ngoja tuangalie katika raundi ya pili itakapokuwa.
Yes. Round ya kwanza imetamatika, pambano la Dorcas dhidi ya Eva.
Kuwa chapu na kutegemea.
Na nikukumbushe tu kwa upande wa wanawake raundi zao zina utofauti fulani, tofauti na wanaume ambao tumeweza kuzoea raundi zao zinakuwa na dakika 3, lakini kwa upande wa kina mama, wa kina dada ama wanawake raundi zao zina dakika 2 pekee, na kama ulivyoweza kuona dakika 2 zilivyoweza kutimia, basi mwamuzi amepiga kengele kuashiria tunatakiwa kuangalia raundi ya pili. Lakini ni pambano ambalo bado hatujaweza kung'amua kile kiufundi, lakini nilikwambia sauti unayosikia ni ya Raymond yule wa Elias, niko na Betha yule wa Mswaga, ama unaweza ukamwita Binti Kigoli ambaye leo hii anakuja kukupa michongo ya kuweza kupata pesa.
Inaminya sauti.
Betha, watu wanapataje pesa kutoka PMBet?
Asante sana Raymond Elias Mwanafyale.
Nje ya ring.
Yale
Kocha nje ya ring.
Mwanafyale. Sasa bwana,
Tafuta
Wasaidizi nje ya ulingo,
mchongo
neutral corner. Tafuta
round ya pili.
mzima kupitia PMBet bwana, hawa ni mabingwa wa kucheza michezo ile ya casino kuanzia spini ya shilingi 500 basi unaweza kujiingiza katika nafasi nzuri zaidi kwa maana ya kuondoka na ndinga kali aina ya Toyota Harrier ama Nissan X-Trail.
neutral corner. Tafuta neutral corner.
Lakini si hivyo tu Raymond, huko kuna pesa ambazo zinatoka pesa taslim. Sasa michezo iko mingi, michezo ipo zaidi ya 5,000. Kule kuna mchezo wa Aviator maarufu kama mchezo wa kindege, lakini pia kuna mchezo unaitwa Seven Fruits, mchezo wa matunda, huo mchezo maarufu sana. Lakini pia kuna Fire Dragon ambao pia unapatikana PMBet kupitia Royal Plus. Na kukumbusha kwamba ujanja wa kuchukua pesa zao ni kujisajili tu kupitia pmbet.co.tz. Lakini kwa yule mwenye simu ndogo ambaye anatusikiliza hivi sasa ni kwamba abonyeze nyota 149 nyota 23 alama ya reli, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
mambo yatakuwa mazuri kama mambo ambavyo yanakuwa mazuri. Na kukumbusha tu Dorcas ni huyu aliyevalia vesti nyeusi, lakini pia akiwa na bukta ya njano na mistari ya blue. Lakini kwa upande wa Eva ni aliyevalia bukta ya blue akiwa na vesti ya kijivu, akiwa pia amevalia gloves za blue akiwa anawakilisha blue corner. Munir, tunaona fight bado hatuoni ule ufundi wa kutosha, lakini tunaona mabondia wote wakipokezana kutupiana mikono ama wakiweza kuoneshana ubabe, lakini Eva inaonekana ndo mtu ambaye anarusha mikono mingi kwenye raundi ya pili.
Naam. Naam. Ya, sahihi. Kwa sasa Evans ameamua kutumia urefu wake vizuri kwa kucheza kwa kibox, yani kwa kufanya mitembeo kutokana na tatizo la bondia ambaye Douglas.
Ikakutana na panchi ama ni ameteleza
Ya, ni clear punch ambayo imefika katika eneo husika, na ndio maana unamuona refa Pendo Njau anamsaidia.
Referee Pendo Njau anamhesabia bidada Dorcas, lakini anafuta glove, anamwambia mimi bado nipo sana. Nilikukumbusha tu hii sauti unayosikia ambayo inakupa takwimu na ufundi ni ya Munir Nadir, na tupo hapa kuhakikisha tunakupa kile ambacho unakitaka. Round ya pili imetamatika.
Mwisho wa round ya pili, pambano letu la kwanza usiku wa leo kati ya Dorcas Daudi aliyepo red corner na Eva Samuel aliyepo blue corner.
Big right.
Hapa haionekani, haina haja.
Round ya pili ikiwa imetamatika, tukiwa tunasubiria kuangalia round ya tatu ni nini ambacho itaweza kukuletea.
Hapa haionekani, haina haja. Nikiwa unasikia? Haujanielewa. Sasa nivalisha hapa inaonekana wapi? Inavyopanda ndo unaivalisha.
Na kukumbusha tu website ya Kifalme ni moja tu, ni pmbet.co.tz.
Kupewa ndo kaniletea size Dauda.
Ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukapata pesa, lakini pia ukapata michongo ya kupata magari, na sio magari tu. Kuna magari ya kifahari, kuna magari kama Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Hii ni mahususi kwa wale ambao wanacheza michezo ya kasino kama ambavyo Betha Mswaga aliweza kukutana baishia.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. Round ya tatu.
Lakini Betha pia kuna vitu ambavyo watu walikuwa wananihoji ambavyo nitakuja kukuhadisia hapo baadaye kuhusiana na PMBet, ambapo nitahitaji uje kunijibu wakati huu tukiwa tunaelekea kutizama round ya tatu. Na kukumbusha tu Dorcas Daud ni huyu aliyevalia vest ya black, lakini pia akiwa na bukta ya njano, lakini pia akiwa anawakilisha Mabibo. Lakini kwa upande wa Eva, yeye akiwa amevalia bukta ya blue, vest ya kijivu, akiwa anawakilisha Tegeta. Munir, ni round ya ndia bado anajaribu tu kurusha punch na kuhakikisha anaendelea kukusanya alama kadri inavyowezekana.
Naam. Ufundi umeanza kuonekana kwa mabondia hawa wawili, kwa kila mmoja kutumia kile alichojaliwa.
Ndio.
Kwa upande wa Douglas na kwa upande wa Evans ni bondia ambaye anacheza mguu wa kushoto. Kwa hiyo bondia ambaye anacheza mguu wa southpaw, mguu wake unaingia ndani kwa yule ambaye anatanguliza mguu wa kushoto. Ukiangalia Douglas ni bondia ambaye ni mfupi, anacheza na Evans, Evans ambaye ni mrefu. Kwa hiyo ameamua kuwa mpiganaji zaidi ili mradi aweze kumfikia kirahisi Evans. Evans amekuwa akicheza kwa kubox, kwa kuscore ngumi moja moja, kitu ambacho kimekuwa kikimnufaisha kwa upande wake. Lakini kwa upande wa Douglas, kitu ambacho kinachomfanya apate wakati mgumu. Kwa upande wa Evans, bondia ambaye ngumi zake kidogo zimeonekana kuwa na nguvu katika kufanya mitembeo, lakini pia amekuwa akipiga ngumi ambazo ni accuracy, zenye usahihi, kitu ambacho kimekuwa kikimpa wakati mgumu Douglas. Lakini mpaka sasa fight imekuwa na tension kubwa, mmoja ana box kwa maana Evans akifanya mitembeo huku akiscore points za ushindi na akitumia wasaa huo pia kujilinda. Lakini kwa upande wa Douglas ni bondia ambaye ameamua kuwa mpiganaji kwa kucheza ndani na kubadilishana ngumi kwa wakati kwa muda mwingi zaidi.
Eva Samuel ukimwangalia kikimo ni kama mrefu kuliko Bilt Dorcas. Kuna advantage ambayo alikuwa anaweza akaitumia kwa kutupa ngumi akiwa mbali, na ndio maana tunaona Dorcas anajaribu kulazimisha kwenda ndani zaidi ili kuweza kumanuva na kuweza naye kufikisha punches zake.
Naam. Yeah, ndo kitu ambacho anachokifanya Evans. Angalia jinsi anavyocheza. Ndio maana nimesema hapo awali, Evans anacheza kwa kubox. Kubox ni kufanya mitembeo. Yaani unacheza kwa kuweka gap la nafasi dhidi ya mpinzani wako huku ukifanya mashambulizi na kutumia wasaa huo katika kujilinda. Nimesema hapo katika kipindi katika pointi yangu ya nyuma, kwa upande wa Douglas ni bondia ambaye anacheza upande wa southpaw.
Round ya tatu imetamatika na nakwambia hii ndo kwanza bauti yetu ya kwanza kabisa. Na nimekuambia tuna bout zaidi ya 15 na Betha Mswaga.
Naam.
Nilikutana na mtu ananiambia mimi nina kiswaswadu, nafanyeje fanyeje ili na mimi niweze kuingia kwenye michongo ya kupiga pesa kutoka PMBet.
Raymond, hapo jibu ni rahisi sana, mwambie asiwaze, abonyeze nyota 149 nyota 23 alama ya reli, na baada ya hapo atafuata maelekezo ya namna ambavyo anaweza kukamilisha ule usajili wake, ambao sisi tukiingia kule PMBet jina linasoma Bwana Raymond Elias kwamba amejisajili kupitia www.pmbet. Lakini kama ambavyo umeuliza kwenye mwenye simu ndogo, anapaswa kubonyeza nyota 149 nyota 23, mambo yatakuwa bam bam.
Mambo yatakuwa bam bam, tusubiri kuona kama mambo yatakuwa bam bam ndani ya round ya 4. Na kukumbusha tu Dorcas Daudi kilo zake ni 61 akiwa anawakilisha Mabibo Luangwa, lakini jimu anayotoka ikiwa ni uwanja wa Kivita, lakini pia kocha wake akifahamika kwa jina la Kwame, lakini jina lake la utani huyu binti Dorcas anajiita Tabita. Lakini pia pambano lake la mwisho lilikuwa ni dhidi ya Zulfa na Dorcas alishinda kwa point. Dorcas ni huyu mwenye vest nyeusi. Oh, what a right hook kutoka kwa Eva. Naona Eva kaja kama anakuja kushindilia, ni kama anapiga mawe.
Naam. Ya, sahihi. Kwa upande wa Eva, kitu ambacho kinachomfanya kwa bora, apigi ngumi nyingi zenye ufanisi. Anapiga ngumi mbili tu, jab na 1-2 combination, kitu ambacho kinachomfanya apate wasaa wa kuscore kwa umakini na kuangalia ni namna gani ambavyo anaweza akapiga ngumi ambazo zinaweza kufika katika usahihi, yani accuracy. Lakini kwa upande wa Douglas amekuwa akifanya mashambulizi kwa kupiga ngumi zaidi ya moja. Nimesema hapo awali, Douglas ni bondia ambaye anacheza mguu wa kulia wa southpaw. Kwa mguu wake unaingia ndani kwenye upande wa mguu wa kushoto kwa upande wa Evans.
Yep.
Kwa hiyo kitakachomfanya kitu hichi kinampa advantage ya kumsogea karibu kwa upande wa Evans na kufanya mashambulizi ya combination, yani kupiga ngumi zaidi ya moja. Na ndio maana umeona ufupi wake kidogo umekuwa ukimpa wakati mgumu kuingia katika zone ya Eva.
Ndio maana amekuwa akifanya mashambulizi ya kupiga ngumi nyingi, lakini kwa upande wa Evans amekuwa akipiga ngumi mbili tu, jab na one two combination, kitu ambacho pia kimekuwa kikimnufaisha kutokana na ngumi zake nyingi zimekuwa zikitoka katika kichwa cha Douglas.
Yes, nakukumbusha tu Eva Samuel kilo zake ni 62, yeye akiwa anatokea Tegeta, jimu yake ikiwa ni man to man, lakini kocha wake akiwa ni Salum Jafal, lakini pia jina lake la utani ikiwa ni Sauti ya Batibovu. Lakini pia fight yake ya mwisho alipigana na Diana, lakini Eva alishinda kwa point. Eva ni huyu mwenye gloves za blue, bukta ya blue, akiwa anawakilisha. Oh, right imefika, right imefika tena kichwani. Eva ana score point zenye maana kubwa.
Ya, sahihi sana.
Anapiga kwenye target kichwa ambazo ina alama nyingi zaidi, lakini pia tunaona pia huko, oh, left imefika.
Mwisho round ya nne na ya mwisho ya pambano hili. Mambo yameanza kuwa moto kabisa.
Yes, round ya nne imetamatika. Nilikwambia tu huu ni usiku wa PM Bet Ngumi Kitaa, usiku wa Ngumi Kitaa. Tupo hapa maeneo ya Sinza Dar Social Hall. Tulikwambia sisi lengo letu ni kuhakikisha tunazichukua ngumi za mtaani kwako na tunazileta kwenye kideo, na sio kwenye kideo tu, tunahakikisha tunatembeza fursa kwa vijana ambao inawezekana kabisa. Ni watu ambao una train nao gym moja, ama ni watu ambao ukienda kwa mangi unakutana nao. Leo hii tupo na Sauti ya Batibovu nikiwa namzungumzia Eva, lakini tupo pia na Dorcas ambaye anajiita Tabita. Hii ndo bauti yetu ya kwanza. Tuna bauti zaidi ya 14. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unatembeza link ili kuhakikisha kizuri hichi unakula na nduguyo. Sisi wa Tanzania Betha, kizuri hutaki kula peke yako.
Kabisa, ndio maana sisi kama PMBet tunaendelea kukumbusha kwamba maisha ni mepesi sana Raymond, maisha ni rahisi mno endapo tu ukawa unabashiri ama unasuka mikeka yako kupitia PMBet. Na nikumbushe kwamba ipo michuano ambayo bado inaendelea kupitia huku PMBet, unaweza kuangusha mikeka yako saa 4 kamili usiku. Saa hizi ni saa 3, unaona nafasi ya kusuka mkeka wako kupitia michuano ya Under 21 Champions, UEFA Champions ambayo inaendelea huko, lakini pia Portugal Under 21 anacheza dhidi ya Poland, hivyo unayo nafasi ya kuendelea kusuka mkeka wako. Lakini vipi kwa upande wako? Naona ndugu yangu yuko na kipaza hapa, tusikie maoni yake.
Naam.
Munir anasubiri kuona majaji wataamua nini, lakini Munir, nikikupa nafasi ya kuwapweza, nikupe nafasi ya kuwapweza kwa ulivyoona round zote nne, unahisi nani amescore zaidi kwenye pambano hili la Eva dhidi ya Dorcas?
Naam. Ya, cha kwanza mwenye kuamua au wenye kuamua ni majaji ambao wao ndio wamepewa kazi ya kuamua matokeo katika kusahihisha yupo mshindi na yupo ambaye anastahili kuondoka na ushindi katika fight ya leo.
Ndio.
Lakini katika mimi kwa kile nilichokiona, kwanza nikizungumzia katika raundi ya pili ile, kwa mtazamo wangu wa jinsi nilivyoangalia katika picha za marejeo haikuwa knockdown, ila katika kusahihisha jinsi mabondia wote wawili walivyocheza, kwa upande wa Evans jinsi alivyocheza kwa kubox na kuscore point, lakini pia kwa upande wa Douglas alivyokuwa akicheza kwa kuwa mpiganaji zaidi kwa kufanya mashambulizi ya ngumi nyingi.
Yep.
Lakini katika ubora na kwa ufupi tu, Evans alistahili kuwa mshindi kwa sababu amescore ngumi nyingi zaidi.
Huu ni usiku wa PMBet Ngumi Kitaa. Na hivi ndivyo ambavyo mambo yanakuwa yakiwa yameanza vyema kabisa. Mkononi nina point kama ambavyo zimetolewa na majaji wote watatu. Jaji namba 1 katoa 37 kwa 38, jaji namba 2 katoa 38 kwa 37, jaji namba 3 katoa 37 kwa 38, na hivyo mshindi ni kutokea Blue Corner, Eva Samueli.
Eva Samuel, ama unaweza ukamwita
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.